Shukran kwa kusalia na taarifa zetu za Mbiu Wikendi. Karibu tena mtazamaji. Shule tano kutoka maeneo yanayoshuhudia utovu wa usalama katika Laikipia Magharibi zimefungwa kufuatia mashambulizi ya mara kwa mara na wizi wa mifugo maeneo hayo. Kufuatia kufungwa kwa vituo vya masomo, hatma ya takriban wanafunzi 2000 wa shule za msingi za Wangwashi, Bondeni, Kabati, Mirango na ile ya sekondari ya Kabati ingali na yumba yumba, huku shule zikiwa zimefunguliwa wiki hii kwa muhula wa kwanza wa kalenda ya masomo.
Hii shule imepakana na shamba ya Kuki Galman, na ndio hao wakora wanaingia na wanatoka, wamekwisha hama na ng'ombe zao na mbuzi. Sasa hawana kitu cha kulea watoto kuwapea school fees juu ng'ombe zimebebwa.
Ile ng'ombe nilikuwa naashiwa na bwana yangu, akashukulia huko msituni, akaenda nazo zote. Ng'ombe ilikuwa igeuza kama milioni 1. Sasa ile ng'ombe moja nilikuwa nabakisha, walikuja jana mwendo wa saa 6:30. Wakati walikuja, walitangulia hapa kwangu, wakamulika, wakaanza kupiga marisasi hapa kwa tanki.
Na ninaomba Bwana Matiang'i, kwa sababu alitupatia siku 14 na atatuongezea, atatupatia NPR. Ajue kuna Laikipia West na kuna Laikipia North pahali tulikuwa, na kama itawezekana akipunguza hizo siku, tafadhali naomba tena wakuje hapa.
Tunataka kama wanafanya kazi, mali yetu ikuja ikiwa na miguu nne kawaida venye ilikuwa, na wale wako ndani waweze kutolewa, sio kufanya operation ya kusema ni kupiga risasi hewani na jambazi wako. Kwa siku moja wanazunguka zaidi ya watu 80.
Na chama cha Ford Kenya mrengo unaoongozwa na seneta wa Bungoma Moses Wetangula kimefikia kujiondoa kutoka muungano wa NASA. Ford Kenya kikiwa chama cha mwisho kuafikia uamuzi, hata ingawa hakuna chama chochote kati ya ANC, Wiper, chama cha Mashinani na ODM ambacho kimewasilisha ombi rasmi kwa msajili wa vyama kujiondoa. Haya yanajiri huku ugavi wa pesa za vyama vya siasa kati ya vyama husika ukizidi kuwa donda sugu. Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Hatma ya muungano wa NASA inabisha hodi kila kukicha, chama cha Ford Kenya kikiwa cha mwisho kuafikia kujiondoa katika muungano wa NASA ambao uliipa serikali ya Jubilee wakati mgumu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2017.
Ford Kenya does and hereby withdraws from NASA coalition with immediate effect.
Ford Kenya kimekuwa na malumbano ya uongozi ulioibua mirengo miwili, moja inayoongozwa na Seneta Wetangula na mwingine unaotaka kumbandua Wetangula ukiongozwa na wabunge Wafula Wamunyinyi wa Kanduyi na mwenzake wa Tongaren Eseli Simiyu, ambao wanasisitiza kuwa Wetangula hana mamlaka yoyote kufanya uamuzi kama wa kujiondoa NASA.
That a sanction be and is hereby given to Ford Kenya party members who have engaged in errant activities in destabilizing the party.
He's not there on the interest of Ford Kenya. As I've told you, he can't legally do anything about Ford Kenya. So he's there in his personal capacity.
Na licha ya mwafaka wa kujiondoa NASA, hakuna chama chochote ambacho kimewasilisha rasmi azma kwa msajili wa vyama ili kutekeleza kujiondoa kisheria. Suala la ugavi wa pesa za vyama vya siasa likisalia kizungumkuti.
Ford Kenya further welcomes a letter written to NASA partners by the leader of ODM on matters of accountability and demands that a complete statement of account on party resources from the national coffers be rendered in accordance with the Political Parties Act so that Ford Kenya, Wiper, ODM itself, ANC and Mashinani get their fair and just dues from the proceeds of public resources.
What we have done as a party, and under the guidance and advice of the party leader, is to be magnanimous, to be generous to our friends with whom we have worked with, some of them from 2013 to date. It has nothing to do with liability. We are not liable.
This payment is an ex gratia payment.
It is in the statement.
It is not our interest. How, if we wanted to keep them, why have we resolved to exit ourselves? It doesn't mark. It doesn't. It's a favor.
Kuvunjwa kwa NASA kunajiri kufuatia uswahibu unaoibuka kati ya viongozi wa Wiper, ANC, Ford Kenya na KANU ambao sasa wanashabikia vuguvugu la One Kenya. Na licha ya tetesi za awali za wananasa kwamba chama cha ODM kinawahujumu, Wamekuwa wepesi kumkaribisha Raila Odinga kujiunga nao kwenye One Kenya Alliance.
Yesterday's opponents are today's allies. Yesterday's political adversaries are today's political partners. And that's how politics goes.
Jeff Kirui, KTN News.
Na mtazamaji, na sasa wacha nikupeleke Tokyo, Japan kidogo, ambapo Gaudensia Makokha na Brackcides Agala wamechujwa katika mashindano ya Olimpiki baada ya kupoteza mechi zao zote za kundi. Kenya ilichuana na Latvia katika mechi yake mwisho na kupoteza kwa seti zote mbili. Rotuno Konyike anaarifu zaidi kutoka Tokyo, Japan.
Japokuwa mashindano ya Olimpiki yametamatika kwa wanadada wa taifa la Kenya Brackcides Agala na Gaudensia Makokha, wasichana hao wawili wametia bidii vilivyo na wanajipa heko na hongera.
Wakenya tunawapenda sana, asante sana kwa kutucheer na kwa kutokufa roho, lakini msikuwe mnaongea mbaya sana. Pia muone level venye iko. Before uongee pia jua umeweka nini, input yako ni nini hapo kwa hiyo team, ndio unaongea mbaya kwanza. Kwa sababu huku wachezaji wanajaribu. Hakuna mtu mwenye anaweza kuja huku akitaka kupigwa, si ndio? Kila mtu anataka kurepresent Kenya na win. Hata wakimbiaji walikuja wakitaka kurepresent, si ndio? Kuna wenye wamequalify na kuna wenye hawajafanya nini? Hatuwezi wauma ama tuwapige ama tuwakatae. Bado ni wetu, wamejaribu yao yote. So Kenyans, keep encouraging. Usikuwe na demoralize tu mtu kila wakati, keep encouraging. One day we will be there na mtafurahia.
Wameweza kupoteza mechi zote tatu katika kundi lao, ila mechi ya mwisho dhidi ya Latvia wametia bidii na wameweza kufurahia matokeo yao.
Game ijakuwa mbaya, like we knew hii game yetu ya mwisho, so tulikuwa tuna give what we have na pia kujifurahia juu tena hakuna siku tutacheza kwa hiyo arena mpaka maybe next Olympics.
Competition imekuwa poa, tumelearn vitu mingi na tukirudi home hata wakubwa wetu I hope wameona. Hii beach volleyball inahitaji mazoezi na mtu kuzoea. So the more watatupeleka tournaments mingi, the more tutazoea na the more level yetu itapanda. Lakini ikikuwa tu time ya kuja kucheza ndio tunaitwa, wasi expect ati tuta improve hivi soon. So lazima tufanye mazoezi karibu kila wakati na tuende tournaments. So mimi nimefurahia kucheza beach kuliko indoor, na hapa kwa beach hakuna stress na hakuna maneno ya miaka, oh sijui huyu ni mzee, sijui tunataka ku create chance for young stars. Hakuna vitu kama hizo. So mimi na urge to our coaches, age is just but a number. Kama mtu anajiweza, wacha acheze mpaka mwenyewe aseme nimetosheka, ama mwenyewe aone nimeona youngster, wacha niachie huyu mtoto afanye nini, acheze. Lakini si ati watoe mtu kwa sababu ati mtu ni mzee, oh sijui ati kwa sababu mtu anatetea rights za wachezaji wenzao. Wawache mtu acheze mpaka venye atakuwa. Unaona kama Amonde amecheza na mwenyewe amesema imetosha na amewacha. Unaona? So wacha na hao wachezaji wacheze. Wachezaji bado wanataka kucheza. But sasa wewe ukimtoa unataka aende wapi? Na wewe ni coach unakatalia hapo. Pia wewe toka, huyo mchezaji akuja hapa akuwe coach.
Kocha Sami Mulinge amefurahishwa na jinsi wachezaji wake walivyocheza, ila sasa anasema kuna kazi ya kufanywa na mikakati ya kupangwa ili kuchangia katika matokeo ya siku za usoni.
Hivi sasa tumesoma vitu mingi sana hapa. Tumejua kwamba lazima tuondoke tuende nje tufanye competition ndio tupate ile udhaifu unatakikana kwa beach volleyball, kwa sababu beach volleyball ni ngumu. Na kitu ingine tumesoma muhimu sana ni matayarisho yetu. Matayarisho yetu imekuwa duni, hauwezi kupangia Olympics ya 2024, 2023 ama 2024. Lazima uanze mapema kama 4 years ndio pange uweze kuleta results. Lakini sisi matayarisho yetu kidogo ilikuwa sio ile inakadiria hii mchezo ya hali ya hii.
Mchezo wa beach volleyball nchini hauna maarufu ikilinganishwa na mchezo wa kinadada wa volleyball. Ila Brackcides Agala na Gaudensia Makokha wameweza kuiweka taifa la Kenya katika ramani ya dunia. Nikiripotia kutoka Tokyo, Japan, ni Rotuno Konyike.
Na mtazamaji, kidogo muda umetupa kisogo, hatutarejelea makala yetu ya mirindimo, lakini mengi zaidi utakuwa unayapata mwendo wa saa 1 yakiwemo makala yako uyapendayo ya Wako Wapi. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, alasiri njema, kwa heri.